Kwa sababu kuna mtu mmoja aliniomba na shida zake, nikampa huo uradi. Akamuomba imamu mmoja katika moja ya maimamu hapa hapa Dar es Salaam, sitaki kuutaja msikiti, na yule imamu rafiki yangu, na yule kijana ni katika wanafunzi wangu. Akaambia, bwana, mimi nataka nibakie msikitini na uradi wangu na shida zimenibana, naomba nibakie msikitini, kwa sababu ile anaswali swala za jamaa pale wanamjua. Basi wakaambia, bwana, taa za ndani zinazimwa hapa, na bahati nzuri mlango wa kwendea chooni kama vile anakwenda chooni anarudi. Wakaambia basi ufunguo huu hapa. Akakabidhiwa ufunguo, akajifungia mlango, akaanza shughuli, akakaa kama pale, akapiga rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili akaanza ya Latif. Anasema alianza kuanzia saa 4, lakini ananiambia shekhe, mpaka nafika saa 7 nimefika 10,000. Akaona manake alikuwa anasinzia. Nikamwambia hiyo umefeli, rudia tena. Siku ya pili akamuomba imamu, akaianza. Alimuomba imamu mapema, sawa. Hata yule bwana ambaye ni mhusika msikitini alijua tu watu wote wameshatoka, akafunga akamwacha. Akaanza tu, watu wanatoka msikitini, milango imefungwa, akaanza. Na alilala mchana, alilala mchana, akapiga ile mpaka anafika saa 10. Jamaa anabisha hodi aje adhini ya kwanza, ndio amefika 16,641 na anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ananiambia shekhe, baada ya salatu alfajiri akaenda nyumbani kulala. Ilikuwa siku ya Jumapili, kuamkia Jumapili. Sema shekhe, wallahi wallahi wallahi, baada ya kwenye saa 4 nikapigiwa simu pahala ambapo nilikuwa nimepeleka shida zangu, nikaambiwa unakumbuka ulileta jambo fulani? Ndio, liko tayari, unasubiriwa wewe tu. Akaenda akachukua shughuli zake. 16,641, mzigo mkubwa huo.